Asante kwa sababu ni wewe ulitutosha huko na kule, ukatufikisha mahali hapa ili kulitaja jina lako, na tumekusanyika hapa chini ya jina lako, na ndio maana unastahili wakati wote na saa zote uabudiwe wewe, utukuzwe, kwa sababu jinsi ulivyo hakuna mwanadamu anaweza kuyatafakari na kuyafikia. Zaidi ya yote, kwa lugha zetu za kimwanadamu hatutafikia kunena yale ambayo unakwenda kuyatenda, lakini tuna uhakika ya kwamba Roho Mtakatifu anakwenda kuzidisha yale ambayo tunakwenda kuyaomba ili yapate kibali mbele ya uso wako na ili ifikie kwa lengo ambalo Mungu wetu tunakwenda kuomba. Hata tuinue mkutano huu kwa wakati huu na saa kama hii, ili amani yako kama vile ulivyoanza nasi, hatuna shaka, tuna uhakika ya kwamba utaendelea nasi hadi siku tutakwenda kumaliza. Kwa hiyo mkutano huu Bwana unakuwa na lengo, unakuwa na shabaha wa kutafuta uso wako. Kwa hiyo Mungu wetu, ungejiacha tukuone, usingalihesabu madhaifu yetu. Hakika tumekuwa wanadamu na tunakumbwa na shida za kila aina, na hizi shida zinafanya ya kwamba mara kwa mara tukusahau, mara kwa mara tujidanganye na kuenda kando kombo na mapenzi yako. Lakini kwa sababu wewe ni Mungu mwenye kujaa rehema, Mungu mwenye kujaa fadhili, ndio maana kila mara na wakati unatukumbusha neno lako ili tupate kujua ya kwamba unatuhitaji. Ni maana Daudi alisema mwanadamu ni nani ili upate kumjali? Asante Mfalme kwa sababu unatujali, na ndio maana tunaacha mkutano huu wote, baraka zako zitiririke mahali hapa. Watu wako walikuja kushota kwa kisima hiki, nina uhakika ya kwamba hakuna yule atakayerudi kama vile alivyokuja. Sote tutakwenda kwenye kufanikiwa kiroho na kimwili. Asante Mfalme kwa sababu utatenda zile ambazo tunakwenda kuyaomba hapa. Ni katika jina la Yesu Bwana na Mwokozi wetu, amen.
Mungu nakuja kutia hitaji katika vitanga vya mikononi mwako. Wewe peke unaijua na kuyaelewa hitaji ya wagonjwa, wagonjwa waliokuwa mahali hapa, waliokuwa kando kando ya nchi, waliokuwa katika manyumbani, katika mahospitali. Ee Bwana, wagonjwa wana aina mingi. Kuna wagonjwa wa kiroho na wagonjwa wa mwili. Bwana, wote ni wagonjwa. Yesu, tunakuja kuwainua katika vitanga vya mikononi mwako. Tunasema Papa, hakuna mwingine atakayeweza kuponyesha wagonjwa, ni wewe peke yako. Hata twende kwenye waganga wa asili, hata waganga wa kizungu, na wewe Mungu akutia mkono wako, tunatia kazi bure. Na ndio kama na Mungu katika sai na dakika kama hii tunahitaji mkono wako wa uponyaji. Uendelee kuponya wana wako. Unaponya mwanadamu bila kujua, unapiga mwanadamu sindano bila kuelewa. Asante Mungu, tukiomba uponyaji katika vitanga vya mikononi mwako. Tunajua katika kisima hii waliokuja na magonjwa hawatarudi na magonjwa. Tunahitaji mkono wako wa ushindi, tunahitaji uponyaji wako, tunahitaji tuone alama katika mchana wa leo, kwa sababu tuna wagonjwa wamoja katika kisima hii katika siku ya leo. Asante Mungu wetu, tuna matumaini mkubwa, tukipaza sauti anayotenda na kutimiza ni wewe Baba yetu wa mbingu. Tukienda kuacha yote katika vitanga vya mikononi mwako, katika jina la Yesu semeni amen.
Tunasema asante na shukurani Muumbaji. Tunasema asante kwa matendo makubwa unayoyatenda kwetu. Tulipofika hapa.
Haleluya. Mule wilongalonga mwilole mitema. Abeshanjoma. Ewe talwete meko. Mwami ayisenga mitema. Abeshanjoma.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutahitaji mkutano kukaa kimya chini na kila mmoja achukue Biblia yake mikononi mwake. Bwana Yesu asifiwe. Usiye na Biblia, fungua moyo wako na mawazo yako na roho yako ili upokee neno la Mungu.
Tunakaribisha ndugu ambaye ni mgeni wetu. Yeye ni mmoja kati ya watu toka Tanzania, na ni yeye peke yake atajitambulisha majina yake na programu yote ya mahubiri ya leo. Karibu. Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mbele tuingie tusome, tuimbe wimbo ya 21. Tuimbe tu bila kupiga ngoma. Kila mtu auimbe, ausikie unataka kusema nini, maana hapo ndipo kuna lengo la neno letu. Na tukishamaliza huu wimbo, tutasoma lile shahidi letu la leo, na tukishamaliza soma, tutahitaji mchungaji Antoni Abakandi mahali alipo atatuweka mikononi mwa Mungu. Juu ya mbingu hizo na nyota na jua pia, hapo yafika kweli maombi ya mwenye jua, roho ya mwanadamu yamfikia Mungu uko ya misala na kumutafuta uko ya misala na kumutafuta. Cha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamea dhambi zao na kuiponya nchi yao. Amen. Karibuni mchungaji Anton. Ombi.
Mana Data wa twese uri mw'ijuru, Mana ishobora byose, Mana se umwami wacu Yesu Kristo, mucunguzi wacu mwiza, turi hano nyakubahwa imbere y'ubwiza bwawe nyakubahwa, dushima izina ryawe ry'icubahiro mwami wacu Yesu Kristo. None turagushimiye mwami ko waturongoye kutuzana hano hantu. None Mwami Yesu Kristo, nguyu umukozi wawe nyakubahwa arahagaze hano imbere yawe Mana, kugira ngo Mwami Yesu avuge ijambo ryawe. Data bujanye n'ijuru, ijambo ryawe ni ijambo rihambaye, ijambo rikomeye cyane, ijambo wateguye ko rivugwa n'abamarayika, ariko kubw'imbabazi zawe Mwami Yesu, twebwe abana b'abantu twemerera kurivuga. None nguyu arahagaze hano Mwami, ntacyo yoshobora wenyine nyakubahwa. Data buja wera, turakwinginze Mana, ngubane nawe nyakubahwa, uhagarare nawe Mwami, umushoboze Mwami Yesu Kristo, tumushyize mu maboko yawe kugira ngo Mwami Yesu Kristo ibikorwa byose bigiye gukoreka hano, amajambo yose aza kuvuga Mwami yaba yavuye kuri wowe nyakubahwa. Umushoboze mukunzi mwiza, nta wundi wo kumushoboza, nta wundi wo kumuja imbere, ni we tubisabye Data buja wera nyir'ijuru, urabana nawe umugirire neza. Turagushimiye kubyumvise kandi kubikora, ni mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo tubisabye, amena.
Bwana Yesu asifiwe. Twende sura ile ya ndoa. Tufungue kitabu cha Isaya. Ndio utasoma Kibembe na mwingine atatayarisha kwa Kiswahili. Kitabu cha Isaya ile sura yake ya 37, tunaanza ule mstari wa 14 hata kwa mstari wa 17 8. Tusome pale
Isaya 37 tuanze.
mstari wa 14, wa Kibembe nasoma na wa Kiswahili atasoma.
Atengabili.
Basi uko tayari ule mzee.
3 na mwenji na 14.
Shida nasi.
Mwami Hezekia acha anyinye utalangu maboko mababo bakenji na analusoma. Anuma idakile uingila nalo mnyumba mwa abecha na analukonjola umbele na mwene ombe. Asi unabilo amwene ombe mbasha byose. Abecha wa Israeli wieki yobe ichumbi ya olo ubanda bibumbi bya mawawa ube inosi i abecha wahangama mami mose mamesu obi wabumbile isi na ikulu.
Ndio.
Amen.
Soya, endelea.
Bino mwene ombe utuhungwe na ilola inu ili mutulila.
Tu.
Hungulilo bitu byose Senakeribu byali mutenda itu aube abe semnamu. Betu twiki byose mwena ombe nibo bami ba Ashuri bawa uomya bilongomanga, bawa uita bya bubise bushikana na bawa uchika twabutubecha tulya twashabele tubecha shita ebele milindi ya bite na mabwe ya ichiwe na batu bino mwene ombe abecha wetu utuonyi yuma mbubasha bwa Bashuli lumbaka bilongo byose bya mesi bimanye ubinosi abecha.
Ndiyo. Aha. Ndiyo.
Amen.
Ah. Tumwashikala wazo ila soma na kumtukano. Wala to ila soma na lubela soma. Tum.
Basi Hezekia akaupokea waraka katika mikono ya wale wajumbe.
Ule bolo lule Lebe chule ule bolo msamani tato ambela huwa soma. Kame. Elembe ya
Basi Hezekia akaupokea waraka katika mikono ya wale wajumbe, akausoma. Kisha Hezekia akapanda akaingia katika nyumba ya Bwana akaukunjua mbele za Bwana. Hezekia akamwomba Bwana akisema, E Bwana Mungu wa majeshi, Mungu wa Israeli, ukaaye juu ya makerubi, wewe naam, wewe peke yako ndiwe Mungu wa falme zote za dunia. Wewe ndiwe uliyeziumba mbingu na nchi. Tega sikio lako Bwana usikie, funua macho yako Bwana uone, uyasikie maneno ya Senakeribu aliyepeleka ili kumtukana Mungu aliye hai.
Teka sikio. Ndiyo.
Ni kweli Bwana, wafalme wa Ashuru wameziharibu nchi zote na mashamba yote na kuwatupa miungu yao motoni, kwa maana hao hawakuwa miungu, bali kazi ya mikono ya wanadamu, walikuwa miti na mawe.
Ndiyo.
Ndiyo sababu wakawaharibu. Basi sasa Bwana Mungu wetu utuokoe na mkono wake, falme zote za dunia zipate kujua ya kuwa wewe ndiwe Bwana, wewe peke yako. Amen.
Amen. Tusome pia kitabu cha Daniel sura ya 6 ule mlango wa 10. Neno letu la leo, kama ulifuata huu wimbo tunatoka kusema hapa, ni kuomba, maombi pamoja na maombezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuomba hata mtoto mdogo, mzee ulishapata. Danieli sura ya 6 mstari ule wa 10.
Atenda bibi. Daniel aitira manyeni bo utu msemyo kwabo utingini elwa shimye. Ana ya wako nyumba. Umba ya butombi tombi kwa ya nyumba ubele ngereza ya lolera mbo ya Yerusalemi. Itibebele mu inde suku chose uo. Alubinda machu achito ngereza jabukuno na anauna abetange ngutsisatu lusuku. Toye.
Basi yatosha. Abechangema.
Nasema hivi Danieli 6:10. Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe mkutano. Tunasema ya kama neno letu la leo ni kuomba. Kuomba kulitoka wapi?
Tukichunguza kitabu cha Mwanzo tulipofunzwa pale jana, kulingana na mpango wa Mungu aliousema kwa mwanadamu, matunda yote haya waweza kula, lakini ili usile, siku utakula hakika utakufa. Akamwambia Adamu, na kwa kuumba kwake pia akaona msaidizi. Adamu naye akamwambia msaidizi wake. Kwa bahati mbaya wakala, wakajisikia wako uchi. Biblia inasema ya kwamba walikuwa na mawasiliano na Mungu, lakini mawasiliano ikakatika. Mungu akaja, Adamu uko wapi? Adamu akasema, nasikia sauti yako, nimeogopa. Umefanya nini? Adamu akasema nini? Yule mwanamke ulionipa ndiye aliyenipa lile. Tunataka kusema mwanzo wa maombi. Mungu akasema nini kweli? Adamu wa watu hakuomba mwanamke. Adamu hakuomba mwanamke. Lakini ni mimi nilimfanyisia msaidizi. Basi na yeye akaangusha neno. Tangu sasa kila kitu chochote utakachokipata kwa mikono yangu uombe. Mungu atusaidie sana. Maombi inaanza hapo, maombi inaanza. Tukiwa na shida ni lazima sasa tumuombe Mungu, lakini haikuwa ndio mapenzi ya Mungu. Wakati mmoja Mama Mariamu akasema kuhusu huyo Eva, akasema kama Eva asingalikula lile tunda, alikuwa analinganisha na vile alianza kuzaa, kwa sababu yeye ni mwanadamu, alizaa watoto wamoja kwa uchungu, lakini baadaye akazaa watoto wengine kwa ile programu ambayo mwanadamu au mwanamke aliyekuwa akiwekewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anazaa mwa ile programu ya Mungu, ilionekana na mimba, alikuwa na wana, ingawa alikuwa anapoza, lakini Musa alikuwa anatoka huko milimani huko na wanafanya tendo la ndoa na mimba inapatikana, na wazee walikuwa wanamuona na mimba. Basi na ikisha kukomaa hakutakuwa kusema kama njoo mnitie wakunga kule. Bazee watakuja kufika kama ni asubuhi, watamkutana mtoto, hata yeye mwenyewe atashtuka, mtoto anatoka akifinyanga tu, ni mimi nilimzaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamama mnalisikia hilo neno? Ndio wewe ukasema kama Mariamu, Mariamu. Wamoja wenu hapa wanaendaka wanakamata hivi na ile wanaitaka ikukuti. Unakosa hata kujua njia kwenye unataka kuelekea. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Akasema hivi, kama Adamu Hawa singalikosa, ni vile Mungu alikuwa anatupangia mpango, tusingekuwa tunapata mateso machungu. Binti moja mwinjilisti Nisaki akasema, mama moja alikwenda hospitali akamkuta mama, akamwambia wale wanesi, munisaidie, nikileta mtoto duniani nitawapatia gari. Machungu inasema. Wakati alipotoa mtoto duniani wakafikia kesho, hebu tupatie gari letu, iko wapi? Ni machungu ilikuwa ikisema. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Tuko tunasema neno letu kuomba. Hapa tunasoma kitabu cha Ezekiel, cha Isaya. Tunapata habari ya Senakeribu, mfalme wa Ashuru. Alitangazwa kama dola ya kutawala. Alitisha mwili wakati. Habari zake zikazakaa huko na huko. Lakini Na watu wote. Yawezekana wamoja walitishwa. Yawezekana walimfikia Hezekia. Basi ingetubidi twende tujisalimishe. Lakini Hezekia akasema mimi si mali yangu mimi, nina mwenye naye. Ya Bwana Yesu asifiwe sana. Tukasema jana hapa wale waliosimama jana wakasema mimi mali ya Mwokozi. Hezekia akasema ya kwamba mimi niko mali ya Mungu, na yule anayeniweka mkazi ndiye nitamwendea. Akapeleka ile barua yake mpaka katika nyumba ya Mungu, akaanguka kwenye magoti, akamwambia Mungu, E Mungu, juu ya falme zote zilizopo duniani, teka sikio lako usikie jinsi Senakeribu anatukana Mungu wa kweli. Ingawa alitisha miungu huko kwao, manyumba yote ilimeshabomolewa, lakini ilikuwa miungu, miti imechongwa na mikono ya wanadamu. Lakini teka sikio lako usikie, kwa maana wewe ndiye Mungu muumba wa mbingu na nchi na mtawala wa falme zote zilizopo duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Punje tu Mungu akamtuma Isaya, nenda kwa Hezekia asiogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Hezekia, usiogope, maana vita si vyako, vita ni vyangu mimi Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukimaliza hili sura mule 36 utakutana pale Mungu alimtuma malaika mmoja tu. Sijui wa Kibembe angeweza kusimama pale tusikie jinsi Mungu alifanya. Kwa yale neno Mungu alilosema ya kwamba Hezekia usiogope, maana vita si vyako, vita ni vyangu mimi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mzee wa Kibembe yuko pale.
Tuleo.
Mama Sato na Mtoba. Kato anya tungu ya tenda. Meko sura ya Isaya mama Sato na Mwanjeni.
Sawa.
Tolo anya.
Malaika wa mwene ombe ili aichile mwilako lya basokoto ba Ashuri. Na ana yakabatu biyumbikana 85. Batu basite babyu ulu ula banasenga bitumba ambelele.
Utachizi. Ambelele. Ambelele. Ambia Waswahili nao wanasikia wanasema nini? Ambia Waswahili nao.
Waswahili wanasema hivi. Wanasema hivi.
Banasanga bitumba mbelele.
Basi wanasema hivi, basi malaika wa Bwana alitoka akaua watu 185,000 katika kituo cha Waashuri.
Ndio.
Na watu walipoamka asubuhi na mapema, kumbe hao walikuwa maiti wote pia.
Ndio.
Amen.
Amen. Bwana Yesu aturumie sana. Pale yule mtu wa Mungu alikuwa pale, alikuwa anasema ya kwamba kwenye mikutano kama na hivi, hata hivi tulivyo hapa, kila Mkristo anachungwa na malaika wawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Si ndio Wakristo? Unajua ile? Kila Mkristo anachungwa na Wakristo wawili na malaika wawili. Lakini angalisho, ukifanya dhambi banakutoka, banakuacha kule, wao wanakuwa huko. Lakini watakuwa wanakupatia mashauri. Kama ulianguka kwenye uzinifu, wewe mama tuta mikumbo, lomba yupo lomba wekalunge. Chaguliwa kama 20 na ngapi? Danieli naye alipatikana mule. Danieli Alikuwa na moyo mzuri wa kumpendeza Mungu. Tabia zake zote zikampendeza Mungu. Lakini watu wale ambao alitumika nao, wale ambao alishiriki nao mwa ile huduma, wakawa na wivu. Sasa ene nyabilongo yacha ule utumwa isutwila machia mimuse huyu mtumwa yusotekelela mimuse ndio anakuwa sasa kipaumbele. Hapana, tufanye kitu moja. Ushauri unafanyika ukapatikana, tutafanya nini? Twende kwa mfalme. Kuna Mungu mwingine wa kuabudiwa mwa nchi? Hapana, hapana, kwa sababu waliona Danieli maisha yake yote aliishi maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliishi maombi. Habari zinamfikia mfalme. Mfalme anaweka sahihi, hajue chenye kutendeka, katangazwa kuna mwingine Mungu mwingine wa kuabudiwa mwa nchi? Hakuna, hakuna. Lakini Daniel bakamtegea mtego, wanakwenda kumwangalia, madirisha yanafunguliwa upande wa Yerusalemu, ako magoti, ako namulilia Mungu tu kwa shida ya nchi yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Habari inafika kwa mfalme, yule mtu mpaka sasa hajaacha. Kuna nini la kufanya? Mfalme, Biblia inasema ya kwamba mfalme hasira ikakamata kampata Daniel, mpaka sasa hajasikia. Na sheria ya mfalme ni kutupa katika tundu la shimo. Acha tuende haraka. Daniel anapatikana na hatia, anastahili kutupwa kwenye tundu la simba. Lakini kama wanampeleka kama leo, mfalme alikuja kulala anakosa amani. Mzee wa Kibembe, gusa kwanza ile Daniel, huko Daniel. Luka mstari wa 25 mpaka 26. Tusikie pale wanasema nini?
Eyo changa mwami Dario alusangila batu babilongo byose bibundi na tutendeki na balanga msenge.
Ndio.
Mwabyu eumule nasine nibo mbunu bani bwami bwa mbulu.
Mbunu bwami Sasa
Mtu ase atirela ukwa baba na unyene abete wa Daniele. Ewi abe changamu na iyanga ale na ale wake bwami tabushisone tu ike.
ya Itake. Bwana Yesu asifiwe. Amechajiwa mkutano. Mbani bwami bose mutekenene matu baletende balendeke balepenga balingereko ta ulenga abecha wanjiwa mbani bwami. Isipokuwa abecha Daniel. Bwana Yesu asifiwe. Ya, Bwana Yesu asifiwe. Mama Mungu nabo shonga ni uchubile bino waishamu pole sana. Lelo nalala kengine nyame muchuko inu alala. Maombi ya kungoa milima. Mfalme Dario nibo ta ule ange abecha wanjibwa. Daniel ta mitapata pa nini nikiwe Mungu. Matendo tu, miangu ya Danieli tu, hata Yesu tu ni mchanga. Mungu alikuwa mtoto obi mwana wa Yuda. Ni matendo. Alechanje. Alechanje.
Amen.
Maombi. Tulimea maombi. Tuye tusoma ninge vitabu biblia vinatuwatilisha ile songori yetu. Tusome itabu ya Samuel wa mbele. Samuel wa mbele sura 5, sura 9 mchinji wa 5 taule mtuba.
Samuel wa mbele sura 9 mshinji wa 5. Samuel wa kwanza ile sura ya 9 ule mstari wake wa 5 mpaka 6. Na tutaongeza pia Wafalme wa Pili ile sura ya 6 mstari wake wa 11 mpaka 15. Kuna nini pale?
Tunasoma Kiswahili.
Soma na Wakibembe atayarisha.
Samueli wa kwanza 9:5-6.
Ndio.
Hata walipofika nchi ya Sufu, Sauli akamwambia yule mtumishi aliyefuatana naye, haya na turudi, baba yangu asije akaacha kufikiri habari za punda akatufikiri sisi. Naye akamwambia, tazama, katika mji huu mna mtu wa Mungu, naye ni mtu mwenye kuheshimiwa, yote asemayo hutukia kweli kweli. Basi twende huko, labda yeye aweza kutuambia habari ya safari yetu tunayoiendea. Amen.
Amen. Ebembe inatenda vile.
Ndatenda vile. Baiti baule ba asufu. Sauli anakwila ule mpambi ubele munake bino.
Bino.
Toto anyumbuka.
Aha.
Lumbaka tata anale ailinganya ubanda na chakipunda.
Aha.
Nasi ubakale na ilinganya betu.
Kabisa.
Uyu mambi anamcha ula. Kaleka.
Kaleka.
Mwilumbuka mulu muntu abeta wanyeni bwa manga. Ulumbaka byose bali mutenda bimuchela bene bene. Indi tuye wale mangu anabasa utubwila uli utunamonera chichipunda. Amen.
Amen. Elembe mutenda chigo chigo. Ya. Tauta na ile membe ngana lakini uto mba na mato mishenge paki kuru. Abecha gema. Amen. Kwa Kiswahili angesoma naye. Tulisoma Kiswahili. Tusome pia Wafalme wa Pili 6 ile 11 mpaka 15. 6:11 mpaka 15. Sangwa uladaa mzee.
Wafalme wa Pili 6:11 hadi 15.
6 Ndio.
Biblia inasema hivi: basi mfalme wa Shamu moyo wake ukamfadhaika sana kwa ajili ya jambo hili, akawaita watumishi wake akawaambia, je, hamtanionyesha ni mtu yupi miongoni mwenu aliye upande wa mfalme wa Israeli?
Ndio. Ndio.
Mmojawapo wa watumishi wake akasema, la, bwana wangu mfalme, lakini Elisha yule nabii aliye katika Israeli humwambia mfalme wa Israeli maneno uyanenayo katika chumba chako cha kulala.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akasema, enendeni mkamwangalie aliko, nipate kupeleka watu kwenda kumchukua. Akaambiwa ya kwamba tazama, yuko Dothani.
Ndio.
Kwa hiyo akapeleka huko farasi na magari na jeshi kubwa.
Ndio.
Wakafika usiku, wakauzingira mji ule pande zote. Hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule.
Ndio.
Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Amen.
Atenda bino. Mwami wa Siria au wabano manga na warondo. Ana bute toke tulombwe na watoto.
Ndio.
Ali wenu ali umo ulimbo ya mwami wa Israeli. Umo wabo anata ula. Amwami numbi wetu. Tali na umo ose.
Nguchilisha aitubwila mwami wa Israeli makambo muli mutendela ni obe ihumba ya bulako ubi mwene. Mwana sisemya muyulola hatu ale na ina ila batu bali mbunda. Nakaichili abwilwe nibu Elisha ale ndotani ana ila onga ngabo y'abasolokoto manga amuna farasi na mbulute nabo bauchile mwitumbuka mbusuku na bana etenga mambi wa nganguchilisha echiabu ilu yelo lubene na ula na mbuka ana mwana basokoto manga wabasiria amuna chamu farasi na mbulute bamutinga mbuka.
Ndiyo. Mtokotana. Hii nchi ni vita vya ujinga. Mnasikia hili neno? Ni vita vya ujinga. Watu wanauana wao kwa wao. Watu wanauana wao kwa wao. Isitoshe, wale wanaoitwa waombaji, alianza leo, waombaji muko msikie vizuri. Hata ile wakati wa Mlele tena mzee akasema hivi. Tena alitiana wakati wa Mlele. Waombaji, si mwe mnaitwa Wabembe? Utakutana Wabembe wote maombi yao yote kama wakienda kuomba Mungu, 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 saidia, saidia taifa letu. Ndio sababu ya Mungu kusema ni vita vya ujinga. Watu hawajui hata kuomba. Mungu, Mungu, watoto wetu hivi wanakwenda kule kuna basi wafanye kitu kule. Ile ni maombi ya kusikilika kwa Mungu. Babu mchungaji, maana maombi Mungu au mwana. Ndio sababu Mungu akasema ni vita vya ujinga. Hata waombaji hawajui kuomba. Akabisema kwa Wabembe na kwa Wanyarwanda. Si Mungu mnasikia hata mu radio mbele ya hapa wenyewe wanaitwa M23 bakamate. Kuna mmoja alikuwa anajigamba tawiki huko. Wewe mgezi wako. Tawiki huko anajipika huko kifua. Tulipewa nchi na Mungu alisema. Hamkusikia? Mungu wetu alisema kazi fulani tulipewa nchi sisi, anajikomba wewe mgezi wao tawiki huko. Alitosha hawa manchi, alitosha hawa wengine wa Israeli, na sisi kama tutatawala, tutatawala. Maombi ya Wanyarwanda na wao ni ya kwenda upande wao tu. Wabembe nao maombi yao ni ya kwenda upande wao tu. Ndio maana tunamchanganya Mungu, hata tunaomba tusikiwe vile Yakobo anasema, kwa sababu mnaomba vibaya. Tunaomba vibaya. Tunaomba vibaya. Ndio maana wakaambiliwa, mwe mnaomba hivi, Mungu nyamazisha hivi vita. Watu wote ni wako Mungu. Ni Wanyarwanda na Warundi ni watu wako. Hakuna mtu aliyekusaidia kuvaa Mungu. Ni shetani tu anadanganya watu wako. Mwe mnaomba maombi ya Burusambia ya upatanisho. Mungu atusaidie sana. Isitoshe, aligusa neno hapa ule kijana Zakaria. Yenye watu walikuwa wanafika hapa, bachungaji banaonekana bana mikufu ya vichwa vya watu. Alitaka kusema nini? Wale watu, wale wachungaji hawakwenda kuvita, lakini walisaidia vijana wao, wasema bwana batebaki esi abamio batebaki, anasindikiza vijana, mnawe maji mpaka kamati mpigane vita. Wale watu wenyewe watakwenda kufa kule, vichwa vyao vitawekwa shene mshingo yako.
Ndio maana walikuwa wanafika hapa, Mungu anawatazama wachungaji, shene yenyewe anavala ni vichwa vya watu vinakuwa kula. Na Mungu akamtafadhalia asema ni wale watu wenyewe walikuwa wanaambia vijana wao wapigane vita, na wao walipigana vita. Alimu Mungu mimi. Naona toma roho anakula tamiki mtu mimi. Na hiyo ndio hatari inatukumba manchi. Tuko tunakuja kushinda hapa kuomba Mungu. Ulifanya nini? Uliambia watoto nini? Mungu akasema vile mlifanya, mliombea nchi laana. Na Wanyarwanda na mweye mliombea nchi laana. Maana Mungu alisema yale unayoomba kama unaombea mgonjwa, maombi inafika kwanza kwako. Wakati unaombea mgonjwa, maombi itafika kwanza kwako, zile nguvu zinatoka kwako, njozi zinatoka kwako, zinaenda kwa ule mgonjwa, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Dada kata keke Mungu na wake. Teja. Eka Mungu mbona ndaro chimo palaba kati makungu wetu. Sasa pale Vitoboro, tuko pale Vitoboro. Nana ngawe Mbobochi. Si vita minazuka mwe nchi. Tutakimbilia wapi? Nilikuwa naweka kama karatasi hapa, nikaweza kusikia ile nyingine kama utaiona vizuri. Tutakimbilia wapi? Yona Ngawe na Mbobochi. Hapana. Kama wale watu wa Mungu walivyosema, wakatoa wazo. Mwa nchi yetu ya Kongo tuko na nabii Mariamu, haiko mbali, hapo hapa Vitoboro hapa. Tufike pale, mwe wachungaji mnaomba ishara lilikala hapa na wenye hapa karibu hapafike, utajua nini chenye kilipita mwa nchi yako. Na bakuja Kinshasa walifika. Utabakilia kusema sema tu ya lakini babemba tani walongo tani chikimilola tarwaita ni lochika. Twende Vitoboro. Wakafika Vitoboro. Ngawe na Mbobochi wakafika kwa yule mtu wa Mungu. Sisi tunafika hapa tunaona nchi inafurugika, na sisi tunataka tukimbie, na wakasema mawazo yao, tunataka tuende Bukavu, ndio tunasonga Bukavu. Leo mtu akasema angawe mkae kwanza chini, mkae kwanza chini. Hapo mbele yenu hapo nilionyeshwa mambo mane. Tuko pamoja? Nilionyeshwa mambo mane. Jambo la kwanza nililoonyeshwa ni kabila la Wanyarwanda. Mle kitabu cha miujiza hayo wanasema unabii kuhusu baadhi ya Wanyarwanda walioanguka kiroho. Inaandikwa kwa Biblia. Niliona mwenyewe nilisema kabisa alipitia hapo. Na naona Wanyarwanda wanafanya shauri. Kila watu walikaraka na askofu wao. Sasa sisi si mlisikia anasema neno moja pale, kukikuwa musi ya bantu. Banyarwanda wanakamata jana. Na kile kitu ambacho wanakikamata huku mbele kitaleta vita. Huku Kile kitabu sijui kama niliandika vizuri. Banasema na neno la kwanza wanasema mkule, maana yake ni kuwe. La pili wanasema mbonwe, maana yake nionekane. La tatu wanasema mmenywe, maana yake nijulikane. La nne wanasema kukikuwa musi ya bandi. Kwa nini kutawaliwa tawaliwa jina la bebe tu kila siku mnaenda makanisani? Tutoke. Na walikuwa kusepake, na walikuwa kumethodiste, na walikuwa wanani, bote tokemo. Tuna askofu wetu. Tujitawale sisi. Kwa nini kuwa chini ya wengine? Lakini Mungu akasema, tishemo. Baba wenzetu ngawaje wana mioyo migumu. Wewe unafikiri kama kule kwenye anda kuna watu wenye tutaenda nao mbinguni? Bako. Bako. Muwetishe. Bakaitwa hapa. Bakaambiliwa na Mungu kupitia kinywa cha mtu wa Mungu. Mungu anakataa. Ile chama yenu yenyewe mnafanya ile, Mungu anakataa. Na mtu wangu wa kwenda mbingu asiweke sadaka yake maile walikuwa wanaita Isaka. Maile sanduku yao asiweke. Kama anaweka mfaranga wake mule, anaweka na maisha yake yote mule. Msiweke. Ndio maana uko na Mnyarwanda mwenye kuwa kumtudista. Ndio maana uko na Mnyarwanda mwenye kuwa kusepake. Ndio maana uko na Mnyarwanda.